Tulianzisha kwa mazumuni kabisa ya kuandaa vijana wetu kwa ajili ya kuandaa vipaji na kuchagua timu ya kutuwakilisha kwenye michezo mbalimbali ngazi ya mkoa na ngazi ya kitaifa kwa vijana chini ya miaka 15, 17. Na tunashukuru tangu tumeanza mpaka tumefikia leo fainali, mashindano yameenda vizuri sana na tumeweza kufanikiwa lengo letu kwa kuchagua timu ambayo itatuwakilisha katika mashindano kama nilivyokushasema hapo. Kwa hiyo Kinondoni tulisema tangu mwanzo wakati tunaingia madarakani kwamba tunakuja kuhakikisha tunainua vipaji na kutengeneza vipaji vyetu wenyewe ndani ya Kinondoni, kuhakikisha hapo baadaye tunapata timu ya wana Kinondoni.
Kwa majina naitwa Matthew Lawrence Msami, ni mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana wilaya ya Kinondoni. Mashindano haya yalijumuisha idadi ya timu 20 zilizogawanyika katika makundi manne, kwa maana kila kundi lilikuwa na idadi ya timu 5. Changamoto katika mashindano haya, hakuna changamoto kubwa zilizotokea ambazo zilisababisha mkwamo wowote wa ligi kuendelea. Changamoto zilizotokea ni changamoto za kimazingira, kwa maana kwamba mazingira ya hali ya kimvua, kulikuwa na delayment ya ligi kuendelea kutokana na miundombinu ya viwanja ambavyo tulikuwa tunaendesha ligi yetu. Unaweza kukuta leo tuna plani kucheza uwanja wa Mwananyamala hapa shule ya msingi, unakuta usiku wake mvua imenyesha, kwa kesho yake timu zinashindwa kuingia katika viwanja. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ilitusumbua, lakini kwa namna nyingine hakuna changamoto yoyote, mambo yote yalienda vizuri mpaka.
Nafurahi cha kwanza kuingia katika mashindano haya na kushiriki pia, maana inakuza vipaji vya vijana kama hivi tunajikuza. Tunajitahidi tuwe bora ili tupambane tufike juu zaidi. Tafurahi siku moja nicheze hata Simba, Azam, Yanga. Tafurahi.
Nikipata nafasi nitaonyesha. Na haya mashindano kwangu yana faida sana kwa sababu tukitoka hapa tunaenda ngazi ya wilaya, tutachaguliwa kwenye kombaini ya wilaya, baada ya hapo tunaenda mkoa. Kwa hiyo kila hatua kwangu ni muhimu. Kama Mungu akitusaidia tukitoka hapa kwenda nafasi nyingine, nitajaribu kuonyesha, naamini mwalimu akinipa nafasi nitacheza, na kwangu na faida sana kwa sababu ni wakati wangu na ni muda sahihi kwangu kuonyesha kipaji changu.
Nimwombe Mungu na hakika inshallah after mwaka huu inshallah nahisi nitaonekana kwenye ligi kuu, Mungu akinijalia.
Ni timu gani hasa tukusikilizie sisi wadau?
Kwa timu siwezi kuitaja, hilo ni jambo ambalo la private mwenyewe kama mchezaji. Kikubwa kokote nitakapotokea inshallah, haijalishi timu yoyote.
Una